Mwana na la Roho Mtakatifu. I.
Jana Mungu ametokea Mama Ida Odinga akamwambia, ambie wakubwa kwamba hao ni watoto wetu, waache kudhulumiwa, watoke Hague, tulete kesi Kenya. Lakini nisikizeni, ningetaka kuambia Mama Ida aliongea vizuri sana, lakini afanye kazi kama Esther yule wa Biblia, aongee na mzee wake leo jioni, amwambie achane na vijana wetu jameni.
Time has come, nyinyi wananchi wa nchi hii lazima tujitokeze so that we can reclaim our country Kenya. Tunajua hawa watu ni nani anawapea pesa, ni nani anawalipa, na hatutakubali kamwe waharibu nchi hii. Wakitaka kuingia, wakitaka uongozi wa nchi hii, hakuna mkato. Kama ni wanaume kamili wakubali kwenda mbele wa Kenya na kuomba kura, lakini sio kuchochea na kuitafsiri katiba vile ilivyo.
Like I tried and I can hear nitoboe. Mimi nilimwambia Uhuru na kina Muthaura wasi step aside because that is opening the floodgate. Now Uhuru, I want to tell you, the position of the deputy prime minister, wakishurutisha Uhuru atoke, maana yake ni kwamba Grand Coalition as established imekwisha.